Njoki Chege. Siku moja baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kusema kila kitu kiko shwari katika shule za serikali za sekondari msingi, wanafunzi wengi katika shule za vijijini bado hawajaanza masomo. Hii ni kutokana na ukosefu wa walimu na vifaa vya kufundishia.
Hii ni shule ya Ranchiore katika kaunti ya Kisii. Somo la Kiswahili linaendelea katika gredi ya 7. Wanafunzi hawa wako makini kusikiliza mwalimu wao, lakini hali si nzuri, kwani wanafunzi hao wamelazimika kubanana, wengine wakiandikia kwenye mapaja. Mazingira ya shule hii pia si ya kupendeza. Kulingana na wasimamizi pamoja na wazazi wa shule hii, serikali imewapa walimu wawili wanagenzi ambao wana ujuzi wa somo la Kiswahili, dini na historia pekee. Kati ya masomo 14, walimu hao wanastahili kufundisha matatu pekee. Kadhalika, hawana vitabu vya masomo hayo. Shule hii imepokea vitabu 4 pekee. Na huku ikiwa imesalia wiki moja wanafunzi hao kwenda katika likizo fupi, wanaojua zaidi ni masomo ya michezo tu.
Nimetuma vitabu kama ya French, hiyo haina walimu. Ingine ni ya arts, haina walimu, hatuna kompyuta, lakini wametuma vitabu.
Taswira ya masomo ya wanafunzi hao wa gredi ya 7 wakilinganishwa na wa jiji la Nairobi ni kama mchana na usiku. Hii ni shule ya msingi ya Parklands. Wanafunzi wamepokea vitabu zaidi ya 8. Masomo yao yaling'oa nanga wakati shule zilifunguliwa rasmi.
Through the ministry, I got 4 teachers, but the good thing with Parklands, most of the teachers are graduates and diploma holders, and also I have others who had B and C plus, and therefore we were ready to engage them within the JSS.
You are happy to be here?
Kulingana na mkurugenzi wa elimu wa Nairobi Margaret Lesuuda, 100% ya wanafunzi wa sekondari ya msingi wameshafika shuleni.
The one or two subjects that have not been delivered have even been delivered today, and you have seen them on that table when you are standing there. Those were books that had arrived today.
Wanafunzi hawa kutoka shule ya Nairobi na wale kutoka kaunti zingine kama Kisii na Nyamira ambao masomo hayajang'oa nanga wanatarajiwa kufanya mtihani sawa wiki chache zijazo. Wito ukitolewa kwa Wizara ya Elimu kuangazia shule za mashinani ili kuleta usawa kwa wanafunzi wote. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.